Sema amina. Na watokee watu wa kubeba maono hayo, na Mungu atuletee watu wenye elimu watushauri, na sisi tuwe na TV yetu, haleluya, tuwe na redio yetu, haleluya. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ibada zinarushwa live, sema live. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ninachosema, uzuri ulionao, cheo ulichonacho, elimu ulionayo, maisha ulionayo, nyumba ulionayo, wewe uliye mahali hapa, kuna aliyelipa gharama, kuna aliyejitoa sadaka, kuna aliyekubali kuwa hivyo ili wewe uwe hivi, kuna aliyejitolea maisha yake ili wewe upate kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yuda anasema aliandika kutuonya tuishindanie imani. Imani. Imani katika nani? Katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si bure mpendwa kuishindania imani. Chanzo cha wokovu wetu ni nini jamani? Ni Yesu. Nirudie tena, chanzo cha wokovu wangu, chanzo cha wokovu wako, chanzo cha kanisa kuwepo ni Yesu. Na kanisa ni wewe. Kwa hiyo swala la imani inayoitwa imani ya Kristo lazima tuishindanie. Sema amen. Sema amen. Nimesema chanzo chetu cha wokovu ni Yesu tu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12. Andiko hili likusaidie. Wala kama umefika, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu aliyopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwao. Hakuna wokovu katika mwingine. Hakuna mwingine, hakuna malaika anayeweza kaleta wokovu leo, hakuna nabii anayeweza kaleta wokovu leo, hakuna mchungaji anayeweza kaleta wokovu leo, hakuna askofu anayeweza kaleta wokovu leo. Aliyetuletea wokovu ni Yesu peke yake, na hivyo imani yetu tuiweke kwa Yesu peke yake. Hakuna wokovu katika mwingine. Nani sasa tuondoe kwake? Ielewe hiyo Matendo ya Mitume 4:12. Leo tunaweza kuona watu wamebarikiwa, lakini kuna mtu mmoja aliyeumia kwa ajili yetu, kwa ajili yetu na kwa ajili ya wote, ili tupate wokovu huu. Kuna aliyeumia, kuna aliyeumia. Kama Mungu amekuinua kulingana na ulivyookolewa, ujue kuna aliyeumia ili wewe uinuliwe. Kuna aliyeshushwa ili wewe upandishwe. Kuna aliyenyenyekea ili wewe uwe hapo ulipo. Kuna aliyejitoa gharama ili wewe ujulikane. Kuna aliyekubali kupoteza haki zake ili wewe uwe mwenye haki. Hivi unajua, siku moja nikamwambia nikasema, Yesu, Biblia inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Haki ulionayo leo ni Yesu mwenyewe. Kama Yesu angelibeba haki yake, wewe usingeliokoka. Unanielewa mpendwa? Ishike imani yako, imani iliyo takatifu, imani iliyo original, imani isiyo na michanganyo, imani isiyo na maneno maneno, imani isiyo na machungu machungu, imani ya kweli, imani isiyo na unafiki. Unanielewa? Tutaendelea. Ishike imani, ishikilie imani. Yuda namba 3 ya 3. Yuda anaandika waraka huu kwa sababu walimu wa uongo, waasi waliokuwa wakipotosha neema ya Mungu, na kwa kufanya hivyo walikuwa wanadhoofisha ukweli wa neno la Mungu na haki makanisani. Nirudie tena, Yuda aliwaandikia waraka huu kwa sababu walimu wa uongo, waasi walikuwa wanapotosha neema ya Mungu, na kwa kufanya hivyo walikuwa wanadhoofisha ukweli wa neno la Mungu na haki makanisani. Yaani baada ya watu kuamini neema, baada ya watu kuamini ukweli, wanaona ukweli ni uongo, wanaamini mambo yasiyo kweli. Yuda analiandikia kanisa. Unaweza kuona Yuda 1 mstari wa 4. Anasema kwa maana Kuna watu walioingizwa, waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri waibadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Waliingia kwa siri bila kuwajua. Yuda anaeleza. Sasa kuna vitu ambavyo nilitaka tuvielewe kuhusu neno kafiri. Nilikuwa ninaangalia neno kafiri. Namba A, neno kafiri hutumika kumaanisha mtu anayekanusha imani fulani. Tunaposema neno kafiri, neno kafiri hutumika kumaanisha mtu anayekanusha imani fulani. Wenda wewe umeokoka, mtu anasema hakuna kuokoka, ninyi ni waongo. Kwa mujibu wa maandiko huyu ni kafiri. Lakini namba B, neno kafiri ni mtu asiyeamini imani fulani. Katika Biblia ni mtu yeyote asiyeamini Ukristo. Ninafafanua neno kafiri. Nimesema ya kwanza, neno kafiri hutumika kumaanisha mtu anayekanusha imani fulani. Kwa hiyo kwa mtu yeyote unaenda ukakanusha imani yake atakuita kafiri. Kwa mtu yeyote ukikana imani yake ukaikanusha atakuita kafiri. Kwa upande wake. Na mimi nikikutana mtu anayekanusha Ukristo nitamuita kafiri. Sema na mimi pia. Sema na mimi pia. Anayekanusha imani yangu ni kafiri. Namba B, neno kafiri ni mtu yeyote asiyeamini imani fulani. Asiyeamini imani fulani. Kafiri katika Biblia ni mtu asiyeamini Ukristo. So, na kumkana au kuzikana njia za Bwana Yesu Kristo. Nimesema si kafiri ni mtu yeyote asiyeshika njia za Bwana wetu Yesu Kristo na kumkana au kuzikana njia za Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani anakana au anamkana au anazikana njia. Tunasema tunaishi maisha matakatifu, anasema hapana, hauwezi kuwa mtakatifu. Tunasema maandiko yanatuzuia kutenda dhambi, yeye anasema hapana, hapa duniani tunatenda dhambi. Huyo ni kafiri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, ninakufafanulia maneno haya ili nitakapokuwa ninafundisha nikigusa kafiri utaelewa. Neno fisadi, neno fisadi, A. Neno fisadi ndio A hiyo. Neno fisadi asili yake ni neno la Kiarabu lenye maneno ya haribu. Fisadi inaonekana linatokana na neno la Kiarabu lenye maana ya haribu, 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 haribu. B, Kiswahili fasaha, fisadi ni mtu anayejilimbikizia vitu, mali bila kujali wengine. Fisadi. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Kiswahili fasaha, fisadi ni mtu anayejilimbikizia vitu, mali bila kujali wengine. Iwapo hili neno liko kwenye mjadala, wataalamu wa Kiswahili naona wanashindana nalo. Mwingine anaandika anasema fisadi, tena huyu alikuwa ni Profesa Kabudi, anaandika anasema fisadi ni mwanaume anayechukua mke wake za watu. Lakini wataalamu wa Kiswahili wanasema hapana, bado liko kwenye mchakato. Lakini namba C, fisadi ni upotoshaji au utumiaji mbaya wa changamoto au mwingiliano na mtu mmoja au zaidi kwa madhumuni ya kupata faida fulani kama vile upendeleo maalum au malipo baada ya kuridhika kwake. Nirudie, ufisadi ni upotoshaji au utumiaji mbaya wa changamoto au mwingiliano na mtu mmoja au zaidi kwa madhumuni ya kupata faida fulani kama vile upendeleo maalumu, malipo baada Ya kuridhika kwake. Sasa kwa hiyo mtu anaweza akatumia kama anakupendelea, lakini kumbe katika kukupendelea kule unaona ananipa kitu, ananipendelea, kumbe kuna kitu anataka akichukue kwako. Unaelewa? Mtu anaweza akawa karibu na wewe, kumbe kuna kitu anataka kuchote. Sasa tunapoona neno fisadi kwamba ni neno la Kiarabu, ni haribu, kumbe anataka kuharibu jambo fulani. Sasa kumbuka, mimi naelezea habari ya imani yetu ambayo tunapaswa kuishindania. Imani yetu tunayopaswa kuishindania, lazima tuwe makini. Yuda na mtume Paulo na mtume Petro wanaonesha kuwa hawa wanatuonyesha watu waliojiingiza makanisani kwa siri. Naomba nirudie pointi hiyo. Yuda na mtume Paulo na mtume Petro wanatuonesha kuwa watu hawa walijiingiza makanisani kwa siri bila kuwaelewa. Kama tulivyoona Yuda yeye mwenyewe mstari wa 4 anaonyesha kuna watu walioingia kwa siri. Lakini hebu tuangalie Wagalatia 2:4. Wagalatia 2:4 anasema, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Umeiona hiyo Wagalatia? Kwamba Paulo anaeleza umakini wa kuangalia watu ambao wanaweza wakaingia kanisani kwa siri. Anaingia kwa siri, lakini lengo lao wanakuja kupeleleza uhuru wetu. Unanielewa? Na wakisha upeleleza uhuru wetu, watuharibu sisi, alafu tuwe watumwa. Sasa mfano kama mtu akaingia kanisani, na ninaomba niwaambie ninapoeleza hili ni somo maalum. Juzi nyie ni shahidi, mama mmoja akasimama hapa anasema, mchungaji, ninyi kama mlikuwa Ijumaa, mchungaji, kuna mama moja, kuna mtu mmoja alituma madawa ya kienyeji, hata angelikuwepo ningehubiri hivyo hivyo, kwa sababu tunapotunga somo tunasaidia kanisa. Kuna mtu mmoja alituma mtu kwangu, akaleta madawa yalikuwa kwenye mfuko, na baada ya kuleta yale madawa, mimi nikachukua maji ya Mwamposa nikamwachia kwenye yale maji, nikamwambia mpelekee. Unajua niliumia. Ukweli wapendwa, ni neema ya Mungu. Ingekuwa kuokoka ningemsukuma akaanguka chini hapo. Hivi tunamtii mtu anayesali TAG anaishi na maji ya Mwamposa? Mtu anayeingia ndani ya kanisa hili. Sasa niambie, kama mtu anatumia maji ya Mwamposa, je, hakuna watu ambao wameshawapa na wengine? Hakuna watu wameshawaagiza wengine? Nikamwambia uliyatoa sasa, si yanauzwa Kilimanjaro? Aha. Baadaye tulikaa kamati na wazee wa kanisa tukaanza kumsaidia. Sasa ninaomba muelewe ninapofundisha. Naomba uangalie Wagalatia pamoja nami. Naomba uangalie Wagalatia pamoja nami. Ninapofundisha muelewe. Hili ndilo fundisho la kulilinda kanisa na kulisaidia. Anasema hivi, Wagalatia 2:4, bali kwa ajili ya ndugu za uongo. Anaposema ndugu za uongo, maana neno ndugu katika Biblia, hawa walikuwa ni watu waamini. Achana na huyu mama huyu. Kwanza Ukristo wake mimi wanaotiliaga dosari. Achana na huyu. Anaweza katokea ndugu. Anaposema ndugu, sio ndugu wa kimwili, ni mtu aliyeokoka, ni mtu anayemjua Yesu katika imani yetu hii, lakini akawa ni ndugu wa uongo. Bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa, kumbe waliingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili waupeleleze uhuru wetu tulionao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Sasa unaonaje mfano? Nitoe mfano. Unaonaje anakuja mtu kanisani ameokoka? Anakuja mtu kanisani ameokoka, anajitambulisha madhabahuni hapa, mimi naitwa fulani bin fulani, nimeokoka. Lakini baadaye mnamaliza ibada, unashangaa ni binti anaanza kukutongoza. Huyu si ndugu wa uongo? Anaanza kukutongoza. Anakutumia message za kutongoza. Unaonaje anakuja mtu ameokoka, unamkaribisha, unamlisha, unamtunza, baadaye unashangaa.
Watu kama hawa tujihatari nao.